Inakwenda Cairo International Stadium nchini Misri katika jiji la Cairo kwenda kujiwinda kwa mara ya pili na mara ya mwisho dhidi ya Nadir National Al Ahly, mabingwa watetezi hawa. Simba wanakwenda na matumaini vile vile kwamba wanao nafasi ya kufanya hiki. Yanga, Simba unaitazama kwa asilimia ngapi kwamba na yenyewe inaenda kufuzu au?
Yeah, rekodi za karibuni zinaonyesha kwamba michezo mingi sana ambayo inapigwa nchi za Uarabuni ikiwemo Misri, huenda inaweza ikatoka sare au Simba akafungwa goli 1-0. Kwa hiyo kwa tathmini hiyo, uwezekano wa Simba kushinda ni mgumu. Kushinda kwa maana ya moja kwa moja. Maybe anaweza aka level ikawa 1-1. Lakini uwezekano wa kusonga mbele ukawa ni mgumu. Lakini hii mechi itakuwa ni mechi ya tofauti kabisa kuliko ni michezo ambayo tumeshazoea. Kumbuka Al Ahly wameomba kuingiza uwanja wao wote mashabiki. Wale wanashangilia mwanzo mwisho. Ukienda ukakutana na Raja Casablanca, shughuli ni hiyo hiyo. Ukakutana na mashabiki wa Wydad, shughuli ni hiyo hiyo. Kwa hiyo kwa picha halisi ambayo iko mbele ya Simba, Simba wana nafasi finyu sana ya kusogea katika hatua ya nusu finali. Moja, kwenye viwango Simba imedhihirisha mchezo uliopita iko chini. Kwa nini? Imepata nafasi nyingi, imeshindwa kuconvert. Al Ahly wamepata nafasi moja, wameiweka hiyo na imeweza kudumu. Lakini nije kwenye level za kisoka, wale ni timu nyingine, wame advance, wako juu kwenye viwango vile vya kisoka. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba asilimia ya Simba kushinda ni 25 wakiwa kule Misri, Cairo Stadium. Al Ahly wana asilimia 75, asilimia kubwa sana. Na hili
Kwa nini kwa Simba asilimia 25 na kwa Ahly asilimia 75?
Tayari wako nyuma kwa goli moja Simba, na wameshindwa kutumia ardhi yao ya nyumbani, na walipata nafasi. Saido kapata nafasi, Kibu kapata nafasi na wengine walipata nafasi. Kwa hiyo kama unashindwa kutumia uwanja wako nyumbani ambao muda wote uko nao, ugenini itakuwa ni ngumu. Na uwezekano Al Ahly wakiamua kulinda lile goli, hawataki goli lingine, inawezekana. Na nimemsikia kocha anasema anakwenda kujilipua. Tafsiri ya kujilipua maana yake ni nini? Maana yake anakwenda kufunguka, anacheza mpira wa open. Open game, Simba wana tatizo moja. Open game maana yake ni kukimbizana, sio? Aha.
Kwa mfumo unadhani utawalipa kwamba wataenda kujilipua, utawalipa au Kwa nini
hautawalipa? hautawalipa? Kwa nini? Ule mpira, ule mfumo unataka kukimbia. Inataka wachezaji ambao wana spidi, wachezaji ambao wanaweza wakaenda wakarudi. Matatizo ya Simba iko sehemu moja. Simba kwa mfano, miaka yote tu ambayo tumekuwa tukifuatilia, ukimpigia Simba kuna kitu kinaitwa switch counter attack au counter recountering. Iko hivi, counter recountering, kwa mfano unamshambulia mtu alafu within a second mtu anarudisha ile counter, anarudisha sehemu yako. Kwa mfano Shabalala na Kapombe wana tabia ya kupanda, lakini wakirudishiwa ghafla hawana spidi. Kwa nini? Age imekata, mwili unataka na akili inataka, mwili hautaki. Kwa hiyo wanashindwa kuendana na mfumo wa mchezo. Kwa hiyo kujilipua ni kuzuri, inategemea na timu gani unakwenda kujilipua nayo. Mimi na uhakika kwamba wakijifanya wamefunguka watafungwa si chini ya goli 3. Na itakuwa fedheha.
Ukitazama Simba, unadhani ni wapi walikosea kwenye mchezo wao wa kwanza? Sababu walitengeneza imani kubwa sana kwa mashabiki kwamba watakwenda kuwafunga Ahly na wakamaliza shughuli hapa. Kwenye mchezo uliopita, ni nini kilikuwa ni changamoto na nini ilikuwa ni shida kwa upande wao? Ni shida ni benchi la ufundi, mipango haikwenda vizuri, au ni wachezaji wenyewe mipango yao ndo haikwenda vizuri na utimamu wa mwili ukawanyima matokeo?
Lawama moja kwa moja na kwenda kwa wachezaji kwa gemu ya Simba. Moja, eneo la viongozi walipeleka kambi Zanzibar na walifacilitate. Eneo la technical walipata nafasi nzuri usiku kucha wanafanya mazoezi. Waliwapa kila kitu, na ilikuwa inaonekana namna ya kuanzisha mashambulizi, namna ya kupanga mbinu ilikuwepo. Ndio maana unaona mtu anaweza kabaki 1 against 1 akakosa goli. Sawa sawa. Kwa hiyo kwa matatizo makubwa ambayo yapo yalikuwa kwa wachezaji, na ni moja tu, utulivu. Utulivu kwenye akili za wachezaji kidogo si mkubwa. Kwa mfano mtu kama Kibu
Kibu kafeli
bado ana papara nyingi. Jambo lingine mtu kama Saido. Saido na asili fulani ya uchoyo, eh? Yaani anatamani afunge yeye. Na Saido hiyo tabia anayo, ana siku. Kwa hiyo kwa mazingira yaliyopo, benchi la ufundi halina lawama, viongozi hawana lawama, wachezaji. Unajua unaweza kuwa umetengeneza timu nzuri, lakini swala la mchezaji kwenda kufunga, labda kutengeneza nafasi unaweza kupanga bana, tutapiga pasi alafu tuta switch kulia au tuta switch kushoto. Kwa hiyo wakati tunapiga 1 2 3, we winga unatakiwa umeshategea huko kushoto au upande wa kulia, sawa sawa, eh? Lakini unapewa hiyo mipango kwamba umeswitch kushoto na umepata nafasi ukashindwa kufunga. Hiyo lawama anajivua kocha, wanajivua viongozi. Na nafikiri Simba kuna bado wanahitaji kutengeneza vizuri safu ya ushambuliaji, wanahitaji kutengeneza vizuri mabeki. Mabeki umri umeenda, safu ya ushambuliaji bado hajapatikana mshambuliaji yule ya kuzaliwa. Wanasema mshambuliaji anazaliwa. Yaani huwezi kumfundisha mshambuliaji bana, wewe ukifika pale utapiga kushoto, kwa sababu huwezi kujua kipa amekaaje, sio? Kwa hiyo Simba waendelee kujifunza, kwa sababu mimi nahisi kwenye hii sehemu ni nafasi ndogo sana Simba kupita.
Kwa hiyo tuishi na kauli ya nani Kaduguda kwamba wachezaji wengi wa Simba ambao wamesajiliwa wanapatikana tu hata Kariakoo, ukienda hata Gongo la Mboto wanapatikana, kwamba hawana maajabu. Sasa ambao wameingia hatua ya ambao wameingia kipindi cha dirisha dogo.
Yeah, naweza nikakubaliana kwa asilimia kubwa kwa sababu moja. Kwa mfano nafikiri Simba hawajamtoa Boko kwenye mfumo, eh? Boko tunamheshimu kwa mfano.
Yupo darasani
Yuko darasani tunamheshimu. Amefanya mambo makubwa lakini nyakati zake zimepita. Kwenye mpira wa miguu ukishafikisha umri wa miaka 30, 32, 33, sio aibu ukasema mimi sasa basi niendelee na maisha mengine. Kwa hiyo mimi naungana na Simba wa Yuda, Mwina Saif Kaduguda. Simba kuna baadhi ya wachezaji ukiwaangalia wanasema si level yao. Wanajitafuta, wameingia robo finali yes, lakini kuna baadhi ya vitu wana miss. Unaona kabisa hiki kikosi ukishindanisha kwa mfano kama ile mechi ya Prison, unaona kabisa wamepoteana, wako unga. Kwa hiyo wacha tuone kwenye mchezo huu wa marejeano dhidi ya Al Ahly. Al Ahly wastani wao ukipiga kwenye average ya umri unaweza kukuta ni miaka 25, 25, 26, hiyo average. Lakini upande wa Simba ukipiga mahesabu unaweza kukuta wote 30. Simba kijana ni nani pale?
Kibu Dennis.
Kibu, lakini ameendaenda. Kibu alishapita pita huku sijui wapi wapi.
Israel Patrick Mwenda kidogo
Haya, hawa sasa ndio utawanyanyua nyanyua. Lakini Chama, Saido, kina hao, kina Zamiru, Boko, yani umri wao umeshaenda juu. Shabalala, Kapombe na Shabalala. Shabalala alishacheza mpaka Kagera Sugar. Yani miaka mingi. Amekaa Simba pale, nyota ndio imeanza kung'aa, imeanza kukubali.
Kimsingi inaonekana umri wao umeenda na wana kila sababu nyakati fulani wakubali kwamba spidi ni ndogo.
Yani, au kuna mtazamo mwingine unasema ni umri umeenda au wametumika sana, inabidi na wenyewe wapate muda wa kupumzika. Unajua kuna issue ya kutumika sana, kuna issue ya umri. Kati yao uliowataja ni yupi ambaye umri umeenda anahitaji kupisha damu mpya, alafu kuna mwingine anahitaji kupumzika ili mwili urudi kwenye ubora wake arejee tena?
Haya mambo yanategemeana na kikosi ulicho nacho. Kwa mfano Simba ina wachezaji wale wale. Simba baba yao ni namba 2, kuna nani? Shabalala. Kuna Kapombe. Hao wapo. Mchezo wa Federation, wa Azam Sports Federation, Kapombe yupo, Shabalala yupo. Mchezo wa ligi kuu, Kapombe yupo, Shabalala yupo. Club Bingwa, Kapombe yupo, Shabalala yupo. Kwa hiyo maana yake squad ni ndogo. Hata utambadilisha nani? Anajaribu kwa mfano kwa backline anajaribu kucheza Kenneth Juma. Ana makosa mengi. Hussein Kazi. Kuna mechi moja alishacheza nafikiri ni visiwani Zanzibar, lakini ilionekana alichomesha. Kwa hiyo hawana mbadala. Kuna usajili ambao umefanyika hivi karibuni, kuna wachezaji wamesajiliwa kutoka Zanzibar na mwingine kutoka Mtibwa Sugar, lakini inaonekana bado nafasi ni ndogo. Unaona, kwa hiyo hawaaminiki. Kwa hiyo hawa wataendelea kutumika. Kwa hiyo ukisema labda wapewe mapumziko, wakipewa mapumziko timu itafungwa. Fikiria Chama kama ipo, nini kinakuwa kinatokea? Akipata injury achana na Saido, huyu beki Mkongo Henonga, ni tafute tafute hiyo. Akapata injury Shemalon, yani ndio balaa. Mchezaji huyu mmoja unaona timu inakatika, timu haina ushirikiano mpaka unagundua leo kuna shida gani bwana, kuna jambo halikai sawa. Nafikiri eneo ambalo Simba liko imara kabisa, liko strong ni eneo la goalkeeping. Wana magolikipa wazuri, wana Ayuba, wana Ali Salum, kijana mzuri sana, akipewa nafasi anaweza kufanya maajabu. Wana Aishi Manula, yani wana magolikipa watatu ambayo yoyote ukimpa anaweza akakuofa. Kwa hiyo hawa maeneo mengine yote ni nitafute nitafute. Mimi nafikiri baada ya hatua hii ya robo finali yani maana yake bado wako pale pale wanapiga mark time.